Pale sisi wote tunaendaga soko kubwa pale, ndio siri. Hatuwezi pigana. Tunajua ya kwamba mnajaribu mnafanyia Matiang'i massage na mwezi mpea president. Nikirudi kwa historia yenu mnasema eti yo sijui nini must go money. Mimi nataka kuambia nani, nataka kuambia Wakenya ya kwamba nashukuru jana dabi ya jana, nashukuru jamii ya Luhya ya kwamba mulionyesha jana ya kwamba nyinyi hamuko kwa historia ya Ruto must go na muko hapo na hamuna haja ya kukua hapo. Sisi hiyo kitu hamuko ndani, hiyo ni kitu tu wanajaribu kufix na tembea na watu wengine. Ule kijana ambayo hajaoa, unaona, ule kijana mlevi ndio wanajaribu kupea pesa ili auze hiyo narrative. Lakini nyinyi kama jamii ya Waluhya niliona mko huko, mlikuja kuona mpira na tukatoka kama masimeji na tukatoka na upendo. Tukarudi pia saa hii hiyo narrative iko tu hapa sehemu tu fulani hapa Central Nairobi hapa imeshindwa kuuza hiyo narrative. Unaona, Coast wameshindwa kuuza narrative, North Eastern wameshindwa kuuza narrative, Nyanza wameshindwa kuuza narrative. Mimi nataka kuambia Wakenya, Kenyans wawezi kuwa wajinga, na mimi nataka kusema ya kwamba msichukue advantage ya kwamba Ruto ni mtu anaheshimu Mungu. Msione ya kwamba mchukue advantage ya kwamba Ruto anaheshimu rule of law, kama si kama Kibaki, si kama Uhuru, si kama nani, kama Kenyatta baba yake. Unaona, kama ingekuwa ni watu wengine sasa hivi mambo hii Kenya ingekuwa vijana wangekuwa napotea wengi na watu wangekuwa wanauliwa zaidi, lakini nashukuru President William Ruto kwa kuonyesha ya kwamba ameheshimu sheria na anaona hao vijana pia wanatumika na wajui kwa nini wanatumika. Mimi najua ni narrative yenu yote mnataka mrudi president na backdoor, na mimi nataka niwaambie, mupende msipende, Wakenya nasema mpee President William Ruto time, kwa sababu si yeye kwanza kufanya upuzi, si yeye kwanza kukunini. Wakati Uhuru Kenyatta akiend over power pale Kasarani, kijana yenyu ambao mnasema na anawaambia ukweli, mnasahau ukweli alisema pale Kasarani mbele ya wazungu na international community, akisema ya kwamba walichukua hii uongozi kama Central Bank haina kitu, eti panya ndiyo inaishi Central Bank. Hasa hii Central Bank panya ilihama wakati aliimpeachiwa. Tangu aimpeachiwe imemaliza miezi ngapi tangu Gachagua atoke kama deputy president? Ndio mtuambie ya kwamba eti sasa Ruto amekula pesa kwa kina Sudi, akina nani wanaiba pesa? Kwani wakati alikuwa si alikuwa anahubiri ya kwamba oh, pesa iliwekwa kwa rege, ilienda kwa BBI, ilifanya nini, iliwekwa kwa kampeni ya Azimio. Kwani wakati alitoka, kwani hiyo ukweli yake ilifutwa? Sasa ikakuwa yeye Nyasaye anasema kama kwa nje. My friend, wa Kenya si wajinga. Ulisema mbele ya watu ya kwamba Uhuru ambayo ni kijana wenyu alitumia pesa yote na kina Murathe na pesa hakuna. Sasa hii Ruto ametoa pesa wapi ya kunini hizo vitu zote mnasema? My friend, Wakenya hawezi kuwa wajinga kila siku na hawezi kuwa wajinga. Kama mlidanganya enzi ya kina babu yetu, nyinyi sisi hawezi tudanganya. Na mimi nataka kusema ya kwamba enough is enough. Hii mambo ambayo niliona juzi in nani Noordin Haji na military intelligent kuenda kuexplainia watu eti vile wanafanya kazi. Mimi sijakuwa kwa capacity ku advise Noordin Haji na sina kwa capacity ya ku advise nani military intelligence. But nataka niwaambie kwa sababu mimi ni president wa ghetto, nashinda na hao watu kwa kijiji, nashinda na hao watu mtaa. Hawa watu si watu wa kukuja kuambia ukweli. Hawa ni watu kuambia ukweli. Yesu aliwaambia, walimpiga na msumari kubwa. Raila Odinga ameshindanga akiwaambia ukweli, zile wako na shida, Raila anakuja anawaambia ukweli dakika ya mwisho wanasema oh hajatahiri, wanasema oh ni mgoroki, anasema yeye ni mjinga kama watu wake, akichukua president watu wake watakojoa kwa barabara. So ni watu si wa kuambiwa ukweli. Mimi nataka kusema Noordin Haji na military intelligence mlifanya blunder kukuja kuambia watu ukweli, kwa sababu hii ni kama mtu ambaye ameoa bibi yako akikupata na messages za wanawake na ukuje uambie leo, akwambie uniambie tu kweli, juu nishaona messages, eti uniambie tu kweli alafu hii story ishe. Ukijaribu tu kumwambia ukweli, hiyo nyumba itawahi kuwa na peace. Hii ndio blunder ambayo Noordin Haji na military intelligence mulifanya kukuja kuambia watu eti ukweli. Hiyo kitu mungepea mimi kama ghetto president, hiyo public participation, munipee hiyo pesa nikae na hao watu, mtume maagent wenyu wakuje waambie ya kwamba vile mambo iko, si eti nyinyi wenyewe mnakuja kwa media mnawaambia. That's why mnatusiwa, watu wanaongea, wakina Gachagua wameongea juzi, Martha Karua ameongea juzi, watu.
Sasa kila mtu anatusi nini, military intelligence na wanatusi nani Noordin Haji. Mimi nasema next time msifanye hao watu hivyo, msinini. Raila Odinga kama ni mtu kusema ukweli dunia hii ni Raila Odinga, na anasema ukweli, lakini after hiyo ukweli yake wanasema hafai kukuwa president. Anasema ukweli, akimaliza kusema ukweli yake wanasema deserve kukuwa president, si hata ya Kenya peke yake, wanasema deserve kukuwa president hata ya nje ya Kenya a deserve. So my friend, next time Noordin Haji na military intelligence msiwahi fanya kitu kama hiyo tena. Hao watu wacha sisi ndio tudili na hao, kwa sababu sisi ndio tunaishi na hao. Hao watu tunataka tudili na hao hapa kwa ground, sisi ndio tunawajua. Na mimi nataka kusema hivi, Kisii, Luhya, wana Nairobi, Coast, North Eastern na kila mahali, msikubali kuingia kwa trap yao watu ya kwamba Ruto anaongoza vibaya. Hii ni image ambayo wanajaribu kupaka ili President Ruto aonekane vibaya, lakini mimi nasema ya kwamba President Ruto, we make sure umeprovide kazi kwa vijana, umake sure ya kwamba pia appointment yako una make sure umeappoint vijana mpaka kwa ghetto. Si mambo ya kuosha mtaro peke yake, lakini iko vijana ambayo wako qualify, wamesoma, wanaweza kuwa vitu kubwa, wanaweza leta change Kenya hii. Unaona, ukishafanya hivyo, hii mambo ingine ya 2027, Gen Z tuko mara mbili. Gen Z wengi wako na Raila Odinga. Gen Z wengine kidogo wanatoka hapa tu hii barabara ingine, mnajua nikisema watasema mimi ni mkabila, mnajua mali wanatoka. Mimi nasema tunasimama na President William Ruto na Raila Amolo Odinga na tuna support hiyo government. Na mimi nasema hii mambo yenyu mnaweka kwa kila party, mnasema Ruto must go, Ruto must go. Siku moja mtawekea watu shida, watu wameenda kukunywa pombe yao, mtaletea shida kwa sababu iko wafuasi pia wa William Ruto na Raila Odinga kwa hizo mabaa. Siku moja tu, watu wataenda kwa hiyo baa na watakutana kutambu utoke kwa gate utakuwa umekuwa sober. Asanteni na Mungu awabariki. Pale sisi wote tunaendaga soko kubwa pale, ndio siri. Hatuwezi pigana. Tunajua ya kwamba mnajaribu kupaka mnafanyia Matiang'i massage na mwezi mpea president. Nikirudi kwa history yenu mnasema eti yo sijui nini must go money. Mimi nataka kuambia nani, nataka kuambia Wakenya ya kwamba nashukuru jana dabi ya jana, nashukuru jamii ya Luhya ya kwamba mulionyesha jana ya kwamba nyinyi hamuko kwa history ya Ruto must go na muko hapo na hamuna haja ya kukua hapo. Sisi hiyo kitu hamuko ndani, hiyo ni kitu tu wanajaribu kufix na tembea na watu wengine. Ule kijana ambayo hajaoa, unaona, ule kijana mlevi ndio wanajaribu kupea pesa ili auze hiyo narrative. Lakini nyinyi kama jamii ya Waluhya niliona mko huko, mlikuja kuona mpira na tukatoka kama masimeji na tukatoka na upendo. Tukarudi pia saa hii hiyo narrative iko tu hapa sehemu tu fulani hapa Central Nairobi hapa imeshindwa kuuza hiyo narrative. Unaona, Coast wameshindwa kuuza narrative, North Eastern wameshindwa kuuza narrative, Nyanza wameshindwa kuuza narrative. Mimi nataka kuambia Wakenya, Kenyans wawezi kuwa wajinga, na mimi nataka kusema ya kwamba msichukue advantage ya kwamba Ruto ni mtu anaheshimu Mungu. Msione ya kwamba mchukue advantage ya kwamba Ruto anaheshimu rule of law, kama si kama Kibaki, si kama Uhuru, si kama nani, kama Kenyatta baba yake. Unaona, kama ingekuwa ni watu wengine sasa hivi mambo hii Kenya ingekuwa vijana wangekuwa wanapotea wengi na watu wangekuwa wanauliwa zaidi, lakini nashukuru President William Ruto kwa kuonyesha ya kwamba ameheshimu sheria na anaona hao vijana pia wanatumika na wajui kwa nini wanatumika. Mimi najua ni narrative yenu yote, mnataka mrudi president na backdoor, na mimi nataka niwaambie, mupende msipende, Wakenya nasema mpee President William Ruto time, kwa sababu si yeye kwanza kufanya upuzi, si yeye kwanza kukunini. Wakati Uhuru Kenyatta akihand over power pale Kasarani, kijana yenyu ambao mnasema na anawaambia ukweli, mnasahau ukweli alisema pale Kasarani mbele ya wazungu na international community, akisema ya kwamba walichukua hii uongozi kama Central Bank haina kitu, eti panya ndiyo inaishi Central Bank. Hasa hii Central Bank panya ilihama wakati aliimpeachiwa. Tangu aimpeachiwe imemaliza miezi ngapi tangu Gachagua atoke kama deputy president? Ndio mtuambie ya kwamba eti sasa Ruto amekula pesa wakina Sudi, akina nani wanaiba pesa? Kwani wakati alikuwa si alikuwa anahubiri ya kwamba oh, pesa iliwekwa kwa rege, ilienda kwa BBI, ilifanya nini, iliwekwa kwa kampeni ya Azimio. Kwani wakati alitoka, kwani hiyo ukweli yake ilifutwa? Sasa ikakuwa yeye Nyasaye anasema kama kwa nje. My friend, wa Kenya si wajinga. Ulisema mbele ya watu ya kwamba Uhuru ambayo ni kijana wenyu alitumia pesa yote na kina Murathe na pesa hakuna. Sasa hii Ruto ametoa pesa wapi ya kunini hizo vitu zote mnasema? My friend, Wakenya hawezi kuwa wajinga kila siku na hawezi kuwa wajinga. Kama mlidanganya enzi ya kina babu yetu, nyinyi sisi hawezi tudanganya. Na mimi nataka kusema ya kwamba enough is enough. Hii mambo ambayo niliona juzi in nani Noordin Haji Na military intelligent kuenda kuexplainia watu eti vile wanafanya kazi. Mimi sijakuwa kwa capacity ku advise Noordin Haji na sina kwa capacity ya ku advise nani military intelligent, but nataka niwaambie kwa sababu mimi ni president wa ghetto, nashinda na hao watu kwa kijiji, nashinda na hao watu mtaa. Hawa watu si watu wa kukuja kuambia ukweli. Hawa ni watu kuambia ukweli. Yesu aliwaambia, walimpiga na msumari kubwa. Raila Odinga ameshindanga akiwaambia ukweli zile wako na shida, Raila anakuja anawaambia ukweli dakika ya mwisho wanasema oh, hajatahiri, wanasema oh, ni mgoroki, anasema yeye ni mjinga kama watu wake, akichukua president watu wake watakojoa kwa barabara. So ni watu si wa kuambiwa ukweli. Mimi nataka kusema Noordin Haji na military intelligence mlifanya blunder kukuja kuambia watu ukweli, kwa sababu hii ni kama mtu ambaye ameoa bibi yako akikupata na messages za wanawake na ukuje uambie leo, akwambie uniambie tu kweli juu nishaona messages, eti uniambie tu kweli alafu hii story ishe. Ukijaribu tu kumwambia ukweli, hiyo nyumba itawahi kuwa na peace. Hii ndio blunder ambayo Noordin Haji na military intelligent mulifanya kukuja kuambia watu eti ukweli. Hiyo kitu mungepea mimi kama ghetto president, hiyo public participation, munipee hiyo pesa nikae na hao watu, mtume maagent wenyu wakuje waambie ya kwamba vile mambo iko, si eti nyinyi wenyewe mnakuja kwa media mnawaambia. That's why mnatusiwa, watu wanaongea, wakina Gachagua wameongea juzi, Martha Karua ameongea juzi, watu sasa kila mtu anatusi military intelligent na wanatusi nani Noordin Haji. Mimi nasema next time msifanye hao watu hivyo, msinini. Raila Odinga kama ni mtu kusema ukweli dunia hii ni Raila Odinga, na anasema ukweli, lakini after hiyo ukweli yake wanasema hafai kukuwa president. Anasema ukweli, akimaliza kusema ukweli yake wanasema deserve kukuwa president, si hata ya Kenya peke yake, wanasema deserve kukuwa president hata ya nje ya Kenya a deserve. So my friend, next time Noordin Haji na military intelligent msiwahi fanya kitu kama hiyo tena. Hao watu wacha sisi ndio tudeal na hao, kwa sababu sisi ndio tunaishi na hao. Hao watu tunataka tudeal na hao hapa kwa ground, sisi ndio tunawajua. Na mimi nataka kusema hivi, Kisii, Luhya, wana Nairobi, Coast, North Eastern na kila mahali, msikubali kuingia kwa trap yao watu ya kwamba Ruto anaongoza vibaya. Hii ni image ambayo wanajaribu kupaka ili President Ruto aonekane vibaya, lakini mimi nasema ya kwamba President Ruto, we make sure umeprovide kazi kwa vijana, umake sure ya kwamba pia appointment yako una make sure umeappoint vijana mpaka kwa ghetto. Si mambo ya kuosha mtaro peke yake, lakini iko vijana ambayo wako qualify, wamesoma, wanaweza kuwa vitu kubwa, wanaweza leta change Kenya hii. Unaona, ukishafanya hivyo, hii mambo ingine ya 2027 Gen Z tuko mara mbili. Gen Z wengi wako na Raila Odinga. Gen Z wengine kidogo wanatoka hapa tu hii barabara ingine, mnajua nikisema watasema mimi ni mkabila, mnajua mahali wanatoka. Mimi nasema tunasimama na President William Ruto na Raila Amolo Odinga na tuna support hiyo government. Na mimi nasema hii mambo yenyu mnaweka kwa kila party, mnasema Ruto must go, Ruto must go. Siku moja mtawekea watu shida, watu wameenda kukunywa pombe yao, mtaletea shida kwa sababu iko wafuasi pia wa William Ruto na Raila Odinga kwa hizo mabaa. Siku moja tu, watu wataenda kwa hiyo baa na watakutana kutambu utoke kwa gate utakuwa umekuwa sober. Asanteni na Mungu awabariki.